Kwanza jambo la kwanza ni nizungumze wazi. Ofisi yetu kwanza ni ofisi tofauti. Kwanza ni ofisi ambayo imepewa mamlaka kufanya kazi katika upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande wa Tanzania bara, lakini ni ofisi kubwa na ni ofisi pekee ambayo ukiangalia hata kwa mujibu wa katiba inatajwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara 145 na ibara 146. Ni ofisi ambapo wananchi walipokuwa wanaenda katika uchaguzi wa serikali mwaka 2015, ajenda kubwa ilikuwa kwamba watu wanataka mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko ya Watanzania wanataka kuyataji, waliokuwa wanayahitaji hasa kwa kiwango kikubwa yanafanyika katika mamlaka serikali za mitaa, kwa sababu huku wananchi ndio walipo. Ukizungumzia swala la afya, ukizungumzia swala la elimu, ukizungumzia swala la miundombinu ya barabara, mambo ya utawala katika mikoa, katika wilaya, katika mamlaka za serikali za mitaa, maana unazungumzia ofisi yangu. Na ndio maana hata katika upande wa bajeti zaidi ya shilingi trilioni 6 ni wizara pekee yake ambayo kila mwaka zaidi ya shilingi trilioni 6 na zaidi ziko chini ya ofisi ambayo nasimamia. Hiyo inaonekana ni uzito wa majukumu mazito. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunafarijika, tunaenda na spidi ya Mheshimiwa Rais kama Watanzania wanavyotarajia, na hiyo ndio spidi tunaondoka nayo.
Umetaja maeneo mengi sana ambayo yanasimamiwa na wizara yako. Hali ya hayo maeneo ikoje mpaka sasa?
Sasa hivi kwa kweli niseme wazi kwamba tumefanya mabadiliko makubwa. Na hili mabadiliko makubwa sio najinasibu kama mimi Jafo, hapana. Tumefanya mabadiliko makubwa ya kiuhalisia. Kwa sababu eneo hili ndio tunaposimamia maeneo ya tawala za mikoa zote na serikali za mitaa kama nilivyosema. Hapa tunagusa swala zima la elimu. Leo hii ukiangalia sisi ofisi yangu mimi, Mheshimiwa Rais amenipa majukumu ya kusimamia elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita. Huku tumewekeza katika swala zima la miundombinu, swala zima la vifaa, swala zima la elimu na utoaji wote wa elimu kwa kiwango kikubwa. Na hapo ukiangalia hata katika utendaji wetu wa kazi umebadilika sana. Watanzania sasa hivi ni mashahidi, huko tulikotoka ukilinganisha sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Leo hii unaona jinsi gani Watanzania wengi wanafikiwa katika swala zima la elimu. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameweka programu ya elimu bila malipo. Unaona Watanzania wengi sasa wanapata elimu. Vijana, watoto wenzangu na mimi, watoto wa kibuna nguo sisi nyumbani kwetu tunaita, watoto wa maskini, leo hii wana uwezo kupata fursa ya kupata elimu.
No.
Swala unaona kwamba hata udahili wa wanafunzi, matarajio shule zingine walikuwa wanatarajia kudahili wanafunzi 100, 200, lakini shule hizo hizo baada ya programu ya elimu bila malipo, shule hizo zinadahili kuanzia wanafunzi kusajili wanafunzi kati ya 800 mpaka 1000. Haya ni matokeo makubwa ambayo Watanzania wengi walikuwa wanakosa fursa ya elimu, sasa wanaipata elimu. Lakini miundombinu ambayo ilikuwa ni chakavu, haitii hamu hata ya kusoma. Leo hii unaona kama mabadiliko makubwa yamebadilika huko. Uwekezaji kati ya shilingi milioni 800 mpaka bilioni 2 kwa shule zote kongwe. Hii kazi kubwa. Leo hii shule zetu ambazo zilikuwa zimepoteza umaarufu wake, leo hii unaziona zimerudi katika mstari. Tembelea Jangwani, tembelea Dodoma Sekondari, tembelea Msalato, kila unakokwenda kazi kubwa imefanyika. Swala zima la maabara lilikuwa zina vifaa, leo hii maabara zimepatiwa vifaa. Unaona kwamba jinsi gani swala zima la elimu tumelisukuma. Swala zima la walimu, programu ndani ya miaka hii mitatu minne, zaidi ya walimu 17,500 tumewaajiri kuwapeleka katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lengo kubwa watoto waweze kupata elimu. Huku unaona katika upande wa elimu peke yake kuna kazi kubwa imefanyika. Hili eneo moja. Lakini eneo lingine hii sasa ukiachia ile programu ya kutoa kuanzia shilingi bilioni 20.8 mpaka sasa hivi tuko bilioni 23.86 kila mwezi zinapelekwa kwa ajili ya kusaidia mpango wa elimu bila malipo. Walemavu waliokuwa wanakosa fursa ya elimu, leo hii unaona kwamba jinsi gani tumewekeza ndani ya miaka hii mitatu minne uwekezaji mkubwa katika eneo hili la walemavu, japo hatujafika 100%, lakini kuchukua walimu ambao walimu maalum, lakini swala zima la uwekezaji wa miundombinu tumeanza katika maeneo mbalimbali ambao baadhi ya shule zingine zilikuwa na changamoto kubwa, tumeanza kuzibadilisha.